Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli. Hapa baada ya hii new couple in town, Malaika pamoja na Shatta Wale wa huko Ghana, msanii wa huko Ghana, wapo katika mahusiano kwa mujibu wa hiki ambacho kinaonekana, kuna uwezekano mkubwa wapo katika mahusiano ya kimapenzi kutokana na hii video ambayo imeweza kupostiwa hapa kwamba hawa watu inaonekana wapo kabisa katika mahusiano ya kimapenzi, wapo katika mahusiano ya kimapenzi.
Mommy's in Ghana, man. Y'all gonna be jealous of this though, man. That's my godmother right here, man. Supporting my Safa album, man. Yeah.
Du. Sasa hapa watu wanasema kwamba kwanza huyu Shatta ni jamaa ambaye ni mgomvi sana. Kwa mujibu wa watu ambao wanamfahamu wanasema ni jamaa ambaye ni mgomvi, mgomvi, mgomvi sana. Ni ngumi mkononi, dakika moja mbele, dakika moja nyuma. Kwa hivyo ni mtu ambaye ni mgomvi. Kwa anasema watu wanasema kwamba Malaika anatakiwa awe makini kwa sababu anaweza akaenda mzima akarudi na manundu. Kwa hivyo anatakiwa awe makini sana. Wengine wanasema ameenda kwake kwa ajili tu ya hela na nini, lakini hana muonekano, lakini hivyo ni vitu vya kawaida. Irene Uwoya anakwambia yeye hapendi mwanaume lele mama lele mama, hapendi mwanaume mwenye sura nzuri. Yaani yeye ndivyo alivyo, hapendi mwanaume mwenye sura nzuri. Anapenda wanaume au mwanaume mwenye sura ngumu, sura ya kazi, sura ng'ang'a ng'ang'a. Ndio maana wanaume wake waga wako personal sana, sura ngumu na nini, ndo anapenda hao. Kwa hivyo inawezekana pia Malaika pia na yeye ni mtu wa hivyo, anapenda wanaume wenye sura za kazi, hapendi wanaume wa lamba lips, hapendi wanaume weupe, penda wanaume wenye kazi. Haya bwana. So huyu hapa anasema kwamba hilo likaka anatoka nalo ndo vile shida tu ya hela, halina muonekano, liko kaa kimbunga. Ila akaja akasema katika dada ambaye nilimuona hana akili, huyu namba moja. Unakataa mumeo wa ndoa ambaye unaenda kufanya umalaya na kuonesha mitandaoni, ujinga kabisa. So huyu hapa anasema katika watu ambao aliwatoa akili, katika watu ambao aliwaona hawana akili, huyu hapa anasema Malaika ni namba moja, sababu aliacha ndoa yake safi, akaenda anaenda kufanya udangaji. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasema muulize Ricardo Momo alifeli wapi? Kwa sababu kwamba Momo hakufeli, bali alikuwa anamkataza kuongeza makalio. Alipoona anakatazwa ndio akaomba talaka. Momo ndio akamwacha, ila bora alivyomwacha. No. Wewe Momo kwa jinsi ambavyo inasemekana yeye ndo alipigwa chini na Malaika. Na Momo alijaribu sana kurudiana na Malaika, lakini ndo hivyo Malaika akakaza, yeye anadai talaka. Kwa sababu hata Momo pia kuna interview nadhani shawahi kufanya akakiri kwamba Malaika yeye ndo aliyemwacha Momo. Momo yeye alikuwa bado anamhitaji sana Malaika. Unaona bwana, lakini Malaika akasema anahitaji muda wa kuwa peke yake. Anahitaji muda wa kuwa peke yake kwa sababu amekaa kwenye mahusiano sana, matatizo hapa na pale yalitokea. Kwa hivyo akasema anahitaji muda wa kukaa kwanza peke yake. Kwa hivyo Momo akawa hana namna, kwa sababu tayari Malaika ameshasema anahitaji muda wa kukaa peke yake. Kwa hiyo Momo hakumwacha Malaika, ila Malaika ndo alimwacha Momo, akaomba muda wa kuwa peke yake. So maana yake kuwa peke yake ndo huko kudanga na nini. Haya bwana.
Huyu akaja akasema kwamba Momo aliota mapema kuacha hili zigo. Huyu akaja akasema kwamba niwe muwazi namuonaga kama mtu mzima, kwamba namuonaga kama mtu mzima wa kukaa na familia. Jamani, mambo anayoyafanya ni kama umalaya tu. Huyu akasema kwamba mlidhani huo mtaji wa Kalio hautarudi. Mlidhani huo mtaji wa Kalio hautarudi. Kwamba bwana alichukua pesa yake na kufanya mtaji, alichukua pesa yake labda ya mtaji kaenda kuweka Kalio. Huyu hapa anasema mlidhani hautarudi. Yakasema kwamba anasema huyo si muhuni tu. Jamani, dada zetu sijui mnataka nini? Yaani alafu baadaye wanakuja kuanza kutiatia huruma. Yakaja akasema Mungu akupi vyote. Ana kichaa huyo, akili lazima hana. Yakasema kwamba yani huko tena kwa sababu kwamba hii mbuzi nayo, kwa sababu kwamba kama unataka kupunguza mwili okay, kwa sababu kwamba wewe humjui huyo mwizi jambazi kabisa. So huyu hapa anasema hawamjui Shatta. Nyie hamumjui Shatta nyie. Huyo ni mwizi jambazi. Sema jamaa, watu wanasema ni mkorofi kichizia. Jamaa ni mkorofi kinyama, ngumi mkononi muda wote. Yakaja akasema pia kwamba huyu demu alifanyagwa nini? Sijui. Si huyu ndo alikuwa demu wa kwamba si huyu alikuwa demu mstaarabu sana. Huyu akaja akasema kwamba du, sasa huyu Shatta ni nani? Huyu akaja akasema wangekuwa wenzie lingemtoka povu wanadanga. Huyu akaja akasema pia kwamba ila huyu Shatta wale, anasema kwamba watawezana kweli, mimi nina video zake. Yakasema kwamba wabongo hawashindwagi kitu, ukiona hivyo walishakula, wamechoka, soko limepungua, kwa huko lazima washoboke. Yakasema kwamba kazi ipo. Juzi tu Shatta ka comment kwa page yake, tayari leo wako penzini. Yakaja akasema kwamba hili penzi likifika mwaka mniite mbwa. Kwa sababu kwamba du, hawa dada zetu mbona wanachakatwa hivyo? Anasema kwamba yani du, ni wadangaji sana siku hizi. Yakaja akasema kwamba bunge lianzisha sheria ya kupunguza madanga. Wataibisha nchi hawa.